Naitwa Majanta Bukungu, napatikana dunia ya Rembo Boma Road. Ya, kwa jinsi nilivyoona mpira wa Simba kipindi cha kwanza kwetu tulikuwa hatujacheza vizuri. Hata sisi tuliona kabisa kuna matatizo kati ya Mzamiru na Ngoma, combination haijakaa vizuri. Ila baada ya mabadiliko kipindi cha pili, baada ya kumweka Okejepha na mwenzake Dibla Fernandez Mavombo, ya mpira umeonekana umepigwa vizuri mpaka wapinzani wamefurahi.
Usinyo utaharibu.
Klabu ya Simba imeonekana kuwa na vijana ambao wame surprise. Wengi walijua labda watakuwa ni vijana wanaojitafuta, lakini wana kiwango au tunaweza kusema ni level ya kimataifa kabisa.
Yes. Kabisa.
Simba mnazungumziaje nini?
Kwa nilivyoona vijana wa Simba kama waendesha bajaji, kona hapo hapo anakata. Yaani muda huo anakata kona, ila hawa wenzetu upande wa pili kama semi. Hapa mpaka kule ndo anazunguluka kipengele shehe wangu. Mtihani, mtihani. Tarehe 8 kuna maajabu yatatokea shehe. Niamini mimi. Huyu hapa tarehe 8 kuna maajabu yatatokea.
Mtakufa nyingi, mtakufa nyingi, mtakufa nyingi.
Unaizungumziaje Full House?
Full house hiyo kwa Simba ni kitu cha kawaida.
Mtakufa nyingi, mtakufa nyingi, mtakufa, mtakufa nyingi, mtakufa nyingi, mtapigwa tena.
Kwa Simba ni kitu cha kawaida, sio mara ya kwanza wala sio mara ya pili. Toka ili tamasha lilivyoanzishwa, full house kwa Simba ni kitu cha kawaida.
Mtafungwa nyingi sana tarehe 8.
Ila wenzetu wanaona maajabu kwa kuwa hajawahi kutokea.
Mtafungwa nyingi, mtafungwa nyingi. Mtakufa nyingi, mtakufa nyingi kwa timu tunawafunga nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja.
Wanywa supu. Ahmed Ally ni jeshi la mtu mmoja. Wale mabwana wameungana hapo kama 20 kama sikosei. Wameitana, wamepigana simu, wengine walibaki majumbani wamepigana simu ili waje kuisemea Yanga.
Tunawafunga ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja. Hawana timu. Wanatetemeka, wanatetemeka, hawana timu, hawana timu.
Mwisho wa siku haba manthura. Sisi Waislamu tunasema haba manthura, yani vumbi tupu.
Hawana timu, hawana timu. Mfamaji hawana timu. Hamna kitu mzee.
Kwa hiyo ubaya ubwela, eh?
Ubaya ubwela, ubaya ubaya.
Kwa jina naitwa Asmani Mtimbo, shabiki wa Dar es Salaam Young Africa, mabingwa tena kwa mara 31. Kwa timu yao nilivyoiona Simba, timu yao ni bado wao wanatengeneza timu.
Kichawi.
Sisi tuna timu, wao wanatengeneza timu. Timu yao nimeiona.
Bora timu yako kweli.
Timu yao nimeiona, maana wanakuja kukutana na Dar es Salaam Young Africa tarehe 8. Wakijilegeza wanaweza kufungwa tena hata 5 hata goli 8.
Michawi, michawi.
Timu yao Simba, timu nimeiona, maana ndio maana wanaficha ficha katika pre-season zao, hawataki waonekanike. Tofauti na sisi Dar es Salaam Young Africa, tumeanza kuona timu yetu toka mwezi wa 7 ambayo tumefanya vizuri. Tumetoka kucheza na timu kubwa ambayo duniani, tumecheza na FC Augsburg, timu kubwa sana duniani. Tumetoka kufungwa goli 2-1 na timu yetu tumeona kwamba timu inacheza vizuri. Kwa matokeo tuliofungwa, tumefungwa goli za mpira, tunashukuru Mungu. Na tumetoka kucheza tena mechi ya pili, tumekuja kucheza na Galaxy, tumepata goli 1.
Wewe umemhoji nini? Ewa, bora.
Sasa yale kama vile hujiamini unatia huruma hivi. Na mashabiki wa Simba wanajiamini.
Ewa. Ewa.
Sawa, mimi sasa kwa mimi timu yangu najiamini sana, maana yake hao Simba wanatengeneza timu, wamesajili wachezaji 12.
Kawile.
Magoli umeona akiwa
Magoli ya Simba nimeyaona, wamecheza na timu kwanza, ukiangalia APR wenyewe walikuwa udhaifu. Na mpira kila mtu kaona, na mechi yenyewe kila mtu kaona, kwa sababu mimi na timu bora na kila mtu katoka kuona APR manake ni timu dhaifu, na Simba wenyewe kila mtu kaona, wenyewe mashabiki wenyewe hata walikopo uwanjani walikuwa hawana imani na timu yao.
Kwanza nataka nikuulize swali moja bwana mwandishi wa habari. Ushagusa hata siku moja jina la Fernandes mchezaji mbovu? Hakuna Fernandes mbovu duniani. Kuna Bruno Fernandes, kuna yani ni mafundi tu. Ushanaelewa? Umeona lile goli lililopigwa lile nanilia? Ile ni barua ishatumwa kule tayari Jangwani. Sasa kesho ni siku ya vitenge duniani. Ushanaelewa? Leo ndio nani? Kesho siku ya vitenge duniani. Kama jina langu nilishajitambulisha mwanzoni, jina langu lingine la utani naitwa mimi Sauti ya Radi. AKA Nyuki, Omari Nyuki.